Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninakuletea habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Lakini kumbuka tupo katika msimu wa mvua mvua, na mvua zinakuwa zinanyesha, lakini kuna wapo ambao wananufaika, lakini wapo wengine ambao wanaona ni changamoto kubwa sana. Na sasa twende sambamba. Mvua kubwa inayoambatana na upepo mkali inayoendelea kunyesha sehemu mbalimbali nchini Tanzania imeendelea kuleta maafa katika kaya 50 za vijiji vinne vilivyopo kata ya Mvuna, tarafa ya Bonde la Kamsamba, wilaya ya Momba, mkoani Songwe. Wameingia katika hali ya sintofahamu baada ya nyumba zao kuezuliwa na upepo mkali ulioambatana na mvua kubwa. Maafa hayo yamesababisha uharibifu wa mazao ya chakula, hivyo kuna hatari familia hizo kukosa chakula na mahali pa kuishi. Mmoja wa waathiriwa hao, Difris Sikumbulu, alisema mvua ilionyesha siku mbili mfululizo imesababisha nyumba kuezuliwa na chakula kusombwa na maji. Alisema kutokana na hali hiyo hawana uhakika wa chakula na hata uwezo wa fedha kuzijenga upya nyumba zao au kuzikarabati bado ni mtihani. Hivyo wanaiomba serikali na wadau mbalimbali kuwapatia msaada unaowezekana. Ofisa tarafa wa Kamsamba, Zakayo Mwasomola, alisema maafa hayo yalitokana na mvua kunyesha siku mbili mfululizo yaliyoambatana na upepo. Alisema maafa hayo yalitokana na mvua kunyesha siku mbili mfululizo yaliyoambatana na upepo. Alivitaja vijiji vilivyokumbwa na maafa hayo kuwa ni Mkoko, Samang'ombe, Kasamba na Lwati. Mwenyekiti wa kamati ya maafa wilayani humo, Juma Irando, alisema kamati ya wilaya inaendelea kufanya tathmini ya kujipanga kuwapatia misaada hiyo. Irando, ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, alisema jitihada za makusudi zinafanyika kuwasaidia waathirika wa maafa hayo, huku akitaja mkakati wa kudumu wa kukabiliana na changamoto ya upepo huo mkali. Alisema upepo huo mkali umejirudia kwa mara ya tatu tangu ulipoleta madhara ya nyumba 74 kuezuliwa katika kata ya Ivuna mwaka jana, na aliwataka wananchi kupanda miti katika maeneo ya kaya zao ili kupunguza kasi ya upepo unaoweza kusababisha madhara. Wakati huo huo, mwanafunzi wa chuo afariki juu ya nguzo ya umeme akifanya matengenezo. Mwanafunzi mmoja wa chuo cha mafunzo wilaya ya Wete, Pemba, anayejulikana kwa jina la Hemedi Suleiman Saif mwenye umri wa miaka 40 amefariki baada ya kupigwa na shoti ya umeme wakati akijaribu kufanya matengenezo. Inaelezwa kuwa kabla ya kukutwa na umauti, mwanafunzi huyo alikuwa akifundishwa ujuzi wa kutengeneza umeme kwa vitendo na mwalimu wake. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, Sheikhan Mohamed Sheikhan, amesema tukio hilo lilitokea saa 1:45 za asubuhi wakati marehemu akiwa chini ya mwalimu wa fani hiyo wakijaribu kurekebisha kasoro katika moja ya nguzo ya majengo. Hapa namnukuu, aliweza kusema hivi: ni kweli tumepokea taarifa kwa wenzetu wa chuo cha mafunzo kuwa kuna mwanafunzi anayetambuliwa kwa jina la Hemedi Suleiman amefariki baada ya kupigwa na shoti ya umeme. Maneno hayo sio ya kwangu, bali maneno hayo aliweza kusema kamanda huyo wa polisi mkoa wa Kaskazini huko Pemba, Sheikhan Mohamed Sheikhan. Lakini pia aliongeza na kusema hivi, hapa namnukuu, tayari maiti imekabidhiwa jamaa zake kwa mazishi na jeshi la polisi linatoa pole kwa wafiwa. Aliweza kuongeza maneno hayo. Kamanda Sheikhan pia amesema uchunguzi wa awali uliofanywa na madaktari wa hospitali ya Wete umebainisha kuwa marehemu aliathirika mwili mzima. Hivyo amewaomba wananchi kuwa waangalifu wakati wanapokuwa katika harakati zao, hasa kushughulikia masuala ya umeme. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Jina langu naitwa Maria Alphonse, lakini kwa habari zaidi usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment ili tuweze kwenda sambamba na katika msimu huu wa sikukuu ya Christmas mwaka mpya, na kuahidi kukupa habari mbalimbali. Unachotakiwa kufanya tu ni wewe kutembelea kila siku PONCIAN TV, lakini kumbuka unaposubscribe unakuwa unapata notifications ambazo zinakuwa zinakueleza sasa hivi PONCIAN TV wameposti hichi. Asante sana, nikutakie sikukuu njema ya Christmas na mwaka mpya. See you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.